Na mtazamaji wa ZinjibarTV, tunamalizia kipindi chetu kama kawaida, tunakuwa na kipengele cha mgeni. Mgeni wetu wa leo ambaye tumepata baraka zake hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Magharibi. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari za majukumu, mambo kwa jumla?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mambo safi tu.
Karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa nawe leo na nikupongeze kwanza kwa kazi yako nzuri, lakini pia na pia ule ugumu ambao majukumu ambayo ulionao sasa hivi, lakini pia na muda ambao tumekutaarifu kuja kushirikiana na sisi ukaamua kutenga muda wako kuja kututembelea.
Ndio.
Nikupe nafasi nawe ya kumsalimia mtazamaji, alafu tuone tutabadilishana nini hapa. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji wetu wa TV yetu hii Zenji Bahari au
ZinjibarTV. ZinjibarTV.
ZinjibarTV. Ili jina hili la asili. Asante sana. Mimi naitwa Talib Ali Talib, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini hapa Zanzibar.
Karibu kwa mara nyingine tena. Na mtazamaji, ni kwamba miongoni mwa viongozi ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, lakini ambao wameingia katika awamu ya uongozi katika kipindi hiki cha awamu ya 7 cha Daktari Ali Mohamed Shein, lakini awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Dr. John Pombe Magufuli. Tuanzie na hapo katika kipindi chako hiki ambacho umepata nafasi, mwenyekiti, unahisi pengine mafanikio yako ni yapi kwanza?
Asante sana, nashukuru sana. Kweli mimi nimeingia madarakani na Chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu wake kwa kila baada ya miaka 5 kufanya chaguzi zake za chama. Kwa na mimi nimeingia katika uongozi huu wa mwenyekiti wa mkoa ambao sasa hivi na miaka 2 na nusu na kwenda sasa hivi natarajia 2022 ndio muda wa kumaliza uongozi wangu huu wa mwenyekiti wa mkoa. Nashukuru kwa muda huu wote nimekaa katika madaraka ya uongozi huu, nimeshirikiana sana na viongozi wangu wa mkoa wa Mjini. Na tulikaa vizuri sana mpaka sasa hivi tulifanya kazi kwa pamoja. Unajua chama chetu kinatueleza wazi kwamba umoja ni ushindi. Kwa hiyo nilikamata sana kauli ile na sera ile kwamba umoja ni ushindi. Kwa hiyo hili limenisaidia sana katika uongozi na nashukuru mpaka sasa hivi katika mkoa Mjini viongozi wote wanafanya kazi kwa pamoja na tunashirikiana kwa pamoja. Na hii ndio imewekwa kwamba Chama cha Mapinduzi sasa hivi kimekuwa kinapata kufanya kazi zake, kutangaza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi kwa uzuri zaidi kwa sababu ya ule umoja wao. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Nimetaja hapa mwanzo kwamba uongozi wa Daktari Ali Mohamed Shein huwa awamu ya 7, lakini pia na Daktari John Pombe Magufuli, tunaweza kusema kidogo una utofauti na hata ile kauli mbiu kwamba Tanzania mpya na mambo mapya hivi kidogo nahisi kwamba kuugumu na pengine hukutegemea hayo wakati unaanza. Tuambie kidogo pengine ugumu ambao sasa uliuona umeupata au ilikuwaje?
Unajua ugumu unakuja na mazoea. Uongozi sasa hivi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli ni ile kauli anayosema ni mwendo kasi. Na ilikuwa ukiangalia tofauti na tulivyokuwa tulipokuwa nyuma. Tulikuwa kidogo mwendo tulikuwa ni mzuri, unakwenda vizuri, lakini huyu bwana amekuja kuongeza mwendo, umekuwa mwendo kasi.
Naam.
Sasa lakini mwendo kasi huu unakuwa na faida kubwa sana katika Chama cha Mapinduzi. Tunaona sasa hivi jinsi ya chama kilivyokuwa kiko kimejipanga vizuri na kiko imara sana sasa hivi. Na imefika sasa hivi mpaka imefika time sasa hivi watu wengi sana wanakitamani Chama cha Mapinduzi, wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hii imesaidia sana jinsi ya mwendo ulivyokuwa sasa hivi wa mwendo kasi. Tukimzungumzia Dr. Ali Mohamed Shein, yeye ni mzoefu ambaye yuko madarakani muda mrefu sana. Tukiangalia hili swali la jambo la urais halikuanza kusema kwake kwa leo na jana, kwa sababu alikuwa ni makamu wa rais. Bado ukiangalia pale rais imetajwa. Akaja rais wa Zanzibar, sasa hivi ndio anamalizia muda wake. Kwa hiyo amekwenda naye mwendo mzuri sana ambao imewezekana sasa hivi nchi yetu ya Zanzibar imekuwa na amani na utulivu kupita kiasi, ambapo hatujatarajia kuwa Zanzibar inakuwa na amani na utulivu kama hivi. Na ukiangalia kipindi kama hichi sasa hivi ndio kipindi ambacho Zanzibar watu wale ambao walikuwa na hofu hofu kidogo, mili yao mepesi, kipindi kama hicho wanakuwa wanaiogopa Zanzibar. Lakini ukiangalia sasa hivi Zanzibar imekuwa na utulivu, watu wanafanya shughuli zao kama kawaida, hakuna kubuguziana kama kipindi cha kilivyokuwa kipindi cha nyuma kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Ali Mohamed Shein kwamba na yeye utulivu wake ameweza sana kuiweza Zanzibar kwa imekuwa na nchi ya utulivu, na inapokuwa kwenye utulivu ndio unapata kufanya shughuli zako vizuri. Mimi leo singeweza kuja hapa ingekuwa nchi yetu hii ingekuwa haina utulivu, ingekuwa haina amani. Ningejifikiria nitafikaje mpaka leo kufika hapa studio. Kwa hiyo tunashukuru hilo. Na imani nitatoka hapa Nitatembea kifua mbele vile vile kwa nchi yetu jinsi ilivyojengwa kwa amani na utulivu.
Unasema salama bin salimini.
Salama bisalmini, maneno ya Dr. Salmin Amour Komando.
Unaongoza mkoa mjini ambao serikali iko huku, mambo mengi yako huku, harakati zote za kiuchumi zipo huku, lakini pia na wabunge na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kiasi gani wanakuridhisha wawakilishi na wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao wanasimamia mkoa wako?
Unajua mimi naongoza mkoa huu kwa kutokana na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio inaniongoza na mimi kuwaongoza wenzangu. Sasa inakuwa sio kazi ngumu sana. Ukiwa unaogelea katika ile katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ukisema unataka ufundi wako mwenyewe tena utoke nje, sasa hapo kidogo watu watakuwa hawakuelewi. Sasa ili watu hawakuelewe, madamu wewe ni kiongozi, basi ongoza kwenye misingi ile ile. Iwapo kwamba unahisi pana ugumu fulani, basi viongozi wa juu hapo. Kiongozi wetu sisi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mtu amejiweka wazi kabisa. Wewe kama umekwama jambo lako, basi utatafuta njia, utaenda utafika hadi kumuuliza mwenyewe, atakupa njia. Na hata kama hapo wasaidizi wake. Na ukiangalia hapa kwetu hapa Zanzibar vile vile, wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakubwa. Ukikwama tu hapa kidogo pananikwaza kidogo. So siku hizi kuna mambo ya kutumia mtandao, simu. Unaweza ukapiga simu tu, hapa kidogo pamenikwaza kidogo, niongoze vipi?
Naomba msaada.
Basi utaambiwa tu fungua katiba kitakuonyesha kifungu gani, ongoza kwa kifungu hicho. Kwa hiyo hili ndio linafanya Chama cha Mapinduzi inakuwa sio kigumu sana kukiongoza, kwa sababu kuna uongozi wake tayari umeshapangwa kabisa.
Wamekuridhishaje katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wako chini yako?
Nashukuru sana. Nashukuru sana katika viongozi ambao wako chini yangu, ambao wawakilishi wa bunge na madiwani. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho tumeweza kukitengeneza katika mkoa wetu mjini, kuweka wote kwa kitu kimoja.
Okay.
Huyo kwa kitu kimoja tunashukuru sana sasa hivi. Sasa hivi husikii kama kuna kiongozi labda wanagombana, mbunge, mwakilishi, diwani, hawa, hiyo kidogo nashukuru mambo hamna katika mkoa wa mjini. Sasa na ile limejifanya sasa mpaka wale wananchi wanaoongoza katika majimbo yao nao pia wamejenga imani sana na viongozi wao. Na ndio utakuta wanashirikiana sasa hivi, wameshatekeleza mambo mengi sana kwa sababu ya ushirikiano. Kwa sababu hilo jambo ambalo tumefanikiwa sana katika chama chetu cha Mapinduzi.
Jana tumeshuhudia viongozi wawili ama wanachama wawili wa Chama cha Mapinduzi wakichukua fomu kwa mara ya kwanza. Limefunguliwa pazia nao jana wameanza. Pengine hii imekupa taswira gani, ingawa ni mapema mno, kwa pengine kuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye hakutegemewa kwamba angekwenda kuchukua fomu. Hii imekupa taswira gani kidogo, au unaizungumziaje?
Unajua ile demokrasia iko wazi kabisa katika Chama cha Mapinduzi, na imetangaza kwamba muda umefika sasa hivi watu wakachukue fomu. Sasa ukijitokeza itakuwa umeitikia ule wito wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tunatamani sasa wajitokeze watu wengi sana, tujue kama hichi chama kinapendwa na watu wamejitokeza kwa wengi kwenda kuchukua ile fomu. Kwa sababu sisi chama chetu kina utaratibu wake. Chama chetu kina utaratibu wake kwamba kiongozi anaongoza muda wa miaka 5. Alafu 5 anakuja mwingine. Lakini katika hizi ngazi za urais, hizi wa miaka 5 ya mwanzo unachukua fomu, alafu unakuja miaka 5 ya pili ambapo tena hapo ndo mwisho.
Ndio.
Sasa chama chetu kinajenga heshima kwamba mtu ambaye ameongoza vizuri, basi na kwa watu kidogo, kwa nini tena nikamchukulie fomu wakati huyu mtu ameongoza vizuri na anataka tena aongoze tena? Kidogo pale utakuta ikifika wakati kama ule, utakuta kiongozi akaona anachukua peke yake, hachukui mwingine. Kwa imani tu kubwa sana. Sasa hii sasa hivi anaondoka.
Ndio.
Kwa sababu naweza kusema sasa hivi golini hakuna goalkeeper. Kwa hivyo tena wewe tena hapo kama una shuti kubwa tena hapo ipiga, na kama utachana nyavu utafanya kitu gani mwenyewe utakuwa mkipiga shuti. Sasa hivi hapa tuna imani wataingia watu wengi sana na tutawapokea wengi sana. Yoyote yule anajisi mimi sifa tayari naweza kuwaongoza Wazanzibari, naweza kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ukishakuwa rais wa Zanzibar unakuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo upande unaenda kuomba nafasi ile, ujue una nyadhifa mbili. Una rais wa Zanzibar na una makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama yote tayari ushajipima, haya mimi naweza kuongoza wanachama Chama cha Mapinduzi wa Zanzibar, naweza kuongoza nchi ya Zanzibar, basi kachukua hata kama wewe nenda. Ruksa. Angalia vigezo tu.
Mi nafikiria maana kuna watu wanashauri shauri hivi kidogo, unajua na mimi kule jimboni kwangu, lakini sasa kwa sababu viongozi wale wa jimbo langu tunakwenda vizuri, kwa hiyo naona nitawashia, tutatizama sisi tutasaidia katika mambo mengine ya chama. Kidogo jana bajeti imesomwa ya nchi kwa maisha, tunaweza kusema maisha yetu wa Zanzibari ya 2021.
Ndio.
Maoni yako ni yapi kwenye bajeti ile?
Tumeangalia jana budget, tumeona jinsi ilivyosoma budget na tumeona budget ile ya matumaini makubwa sana. Matumaini makubwa sana. Lakini ndo taratibu wetu ndo kama ulivyokwenda tu. Budget imesoma mwaka mmoja.
Yeah.
Lakini waliosoma pale budget, iwapo watu ridhaa watakubalia tena, ndo watakaorudi tena kuiongoza Ile bajeti iliyosoma jana. Lakini tena iwapo kama nini watakokuja watarisi bajeti ile ile. Kwa hiyo bajeti ile imetupa moyo sana kwa sababu mafanikio makubwa sana ambayo sio tuliyotarajia tumefikia.
Kwa hiyo inatupa moyo, maanake imetajwa kwamba wananchi wa chini wale wafanyabiashara wadogo wadogo kwamba baadhi ya zile kodi kodi na tozo tozo zile zimeondoka.
Ila
Ni habari njema. Tuje kidogo kwenye tulipitia katika kipindi cha janga hili la corona, na mpaka sasa bado viongozi wetu wanatuambia tuendeleze zile hadhari, lakini kwa kiasi gani mkoa wako hasa kichama pengine ulikabiliana na hili?
sisi mkoa wetu wa mkoa mjini tulipokea hili jambo ambalo limetokea na tulifuata sana mwongozo sana wa viongozi wetu ambao wahusika walikuwa wakitupa jinsi ya tatizo la corona. Na ukiangalia kwamba kwa upande wa kichama tulikaa sisi viongozi wa chama ndani ya mkoa wetu wa mjini tukasema na sisi tunalikabili vipi hili janga. Kwa mara ya mwanzo tukachukua ile ile hatua ile ile ambayo ilizungumzwa na serikali kwamba watu wasikae kwa moja makundi, watu wanawe, ushaona, watu wasi wanafanya magrupu yale mengi mengi ambayo kukaa kwa pamoja. Tukaja ile agizo la kuvaa barakoa. Sasa ukiangalia katika mkoa mjini mambo yote yale ambayo yalikuwa kidogo yalikuwa hayana msingi mkubwa sana, ambayo yalikuwa halina faida sana katika jamii yalifungiwa katika mkoa wetu wa mjini. Ukiangalia kwa kuna maduka ya kuuza vinywaji yalifungiwa, ikawa hamna kabisa. Mwanzo ilikuwa ni mgumu kidogo watu kuelewa, lakini baadaye watu wameelewa wenyewe. Alafu sasa haikutokea mtu kubezi serikali kwa hili swali la corona. Sasa kidogo imeonyesha wazi kwamba watu wameungana kwa pamoja. Na katika chama changu Chama cha Mapinduzi mkoa mjini, sisi tulishiriki kabisa vizuri sana. Tulishiriki kwamba tukaamua kwa makusudi tukatoa hivi ndoo zile. Kila shehia tumetoa ndoo, ambapo kila tawi la Chama cha Mapinduzi mkoa kuna ndoo. Tulitoa ndoo 59 kwa sababu mkoa wangu mjini una matawi 59. Una shehia 55 kama hivi. Tulitoa zile ndoo na sabuni zake za kunawia. Na tukawakilishi wangu na wabunge, wakilishi kupita ndani baraza la wakilishi, waliamua kwa makusudi kushona barakoa kwa ajili ya kuwapa wananchi wao. Na ukiangalia na mimi mwenyewe vile vile nilikuwa muda wangu tena ule wa kupumzika, na mimi nilikuwa na sababu kidogo ninafanya kushona, nilikuwa nashona barakoa na nilikuwa nazitoa bure.
Ala.
Nilifanya sana na nashukuru viongozi wangu walisema sana kwenye baraza la wakilishi kwamba mwenyekiti wetu anatoa barakoa bure.
Hongera sana.
Nilifanya kazi hiyo, nashukuru sana, imefanikiwa vizuri.
Hongera sana. Tugusie kidogo, unajua muda nao unatuacha. Leo ni siku ya mtoto Afrika na tunaweza tukaichanganya hii katika vita hii tulionayo pia vitendo vya udhalilishaji wanawake na watoto, na leo ni siku ya mtoto Afrika, pengine ungeisemeaje mikakati hiyo vitendo vya udhalilishaji, lakini kumlinda mtoto pamoja na kumpatia haki zake kimkoa, kichama?
Ndio. Chama chetu cha Mapinduzi kina kipengele chake cha kulinda mtoto. Na ukiangalia ni siku ambayo siku ya leo ni siku ya mtoto wa Afrika ambapo tunakumbuka historia yake ilitokea kule Afrika Kusini, ndio maana tukaamua kwa pamoja sasa duniani kwamba leo kwamba ni siku ya mtoto wa Afrika. Na sisi ukiangalia Zanzibar ni Afrika. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba siku hii ambayo ni azimu sana ni siku ambayo kumtunza mtoto. Kwa hiyo na sisi kama kupitia chama chetu cha Mapinduzi na serikali yake tutashirikiana pamoja kulishughulikia hili, kwa sababu kuna mambo haya ya udhalilishaji ambayo haya ndio sana yanaumiza sana watoto, ambao ni jambo linauma sana. Kwa hiyo tutaendelea kulisemea hili jambo kwamba wale jamani, wale wazee ushafika umri, angalia la kufanya, sio tena ukamng'ang'ania mtoto kumdhalilisha. Sio mtoto ukimdhalilisha tayari unamharibia maisha yake. Leo una mtoto wa mwenzako, sasa angalia akifika kwako wewe sasa. Itakuwa ni jambo ambalo linafanya mambo ambayo kidogo linarudisha nyuma baadhi ya familia kuweza kumdhalilisha mtoto wao.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo atazungumza na Bunge la Jamhuri na Watanzania, lakini atavunja bunge. Pengine ungelisemaje hili miaka 5 hii ya bunge hili ambalo leo linakwenda kufungwa?
Miaka mitano ya bunge hii tumeona faida yake kubwa sana. Tumeona jinsi ya Tanzania jinsi ilivyopiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Hii yote imesababishwa na hau uongozi ambao ulikuwepo muda miaka mitano, ambao miaka mitano hii imeanza na mwenyewe mwenyekiti miaka mitano John Pombe Magufuli na wabunge wake. Kwa hivyo leo ni siku ambayo anaifunga bunge. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hatua aliyofikia mpaka sasa hivi.
Nikupe nafasi ya kuweza kusema chochote, kuambia Wazanzibari, Watanzania, wana Chama cha Mapinduzi, chochote ambacho unahisi unataka ukisemee kidogo.
Sawa, mimi naambia Wazanzibari kwamba tuwe na amani na utulivu katika nchi yetu. Hii ni jambo ambalo unaweza kufanya mambo yako vizuri sana. Kwa wale wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi tutafanya kufanya mambo vizuri kwa sababu tuna amani na utulivu, na wale hata waliokuwa sio wa chama wanachama Chama cha Mapinduzi. Nchi ikiwa na amani ndio tutapata kufanikiwa mafanikio makubwa sana. Tutapata kujenga ule udugu wetu.
Kwa hiyo kwao langu kubwa hilo kwamba tuwe na amani na utulivu ndani ya nchi yetu Tanzania na ndani ya Zanzibar yetu.
Tunaweza kusema na kwa kuongezea, na hasa kwa kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, ingawa tuna utamaduni huo wa Zanzibar na Tanzania kwamba na sisi tunathamini na tunajua ule uchungu na uzuri manake wa amani yetu na utulivu, ni vitu vya kuzingatia. Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kushukuru sana na nikutakie kila la heri na majukumu yako, na isiwe mwanzo tukikuita hata hivyo katika mazingira magumu, basi uje kutuunga mkono nasi tuko pamoja.
Asante sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ndo tunafikia tamati ya kipindi chetu hiki cha Kahawa Zinjibar kwa siku ya leo, na tumemalizia kipengele cha mgeni ambaye leo amekuja kututembelea hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Magharibi, Bwana Talib Ali Talib. Kwa hiyo naamini tumeweza kusikia chochote. Wale wana Chama cha Mapinduzi tunaweza kuambia bado nafasi ipo, ndo kwanza pazia limefunguliwa jana, wajitokeze kwa ajili ya kupata kiongozi bora na sio bora maanake tupate kiongozi bora, sio bora kiongozi, tupate kiongozi bora ambaye ataongoza nchi yetu.
Sio bora kiongozi.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporudi tutakuja kukamilisha kipindi chetu. Asante sana.